Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni, mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza. Hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kielele gani ambacho tunakizungumzia? Kwa sababu alialikwa, lakini
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega. Umeona bana, ikifika sehemu ya kutoa comment, inatoa comment, kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema BABALEVO wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na DiamondPlatnumz. Au sio bana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. So sisi upande wetu tunaamini kama DiamondPlatnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, baada ya maneno kuwa mengi sana mitandaoni, watu wakiwa wanazungumza juu ya ugomvi wa Alikiba pamoja na Shilole. Of course tuliweza kuona pia BABALEVO alifunguka kidogo, na leo hii exclusive interview anafunguka kwa kina kabisa juu ya maisha halisi ya Alikiba na namna ambavyo pia Alikiba amekuwa akiishi na wasanii wenzake, lakini pia anaweka wazi juu ya maisha ya Shilole, kujipendekeza, kujipeleka kwenye listening party ya Alikiba, vyote hivi anaviongelea kwa ndani. Lakini pia hajasahau kuzungumzia bato ambalo lipo kati ya DiamondPlatnumz pamoja na yeye mwenyewe Alikiba. Nani ni mfalme halisi halali ambaye anapaswa kuwa mfalme? Tuungane pamoja.
Hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya Shilole na Alikiba, na ulikuja baada ya Shilole kupost kwenye Instagram, ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana Shilole kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri Shilole kwamba Alikiba ana kiburi?
Nimeshamwambia Shilole aache kiherehere. Aache kiherehere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake Shilole. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma anapromote siku tatu anaacha. Unaandika tena anapromote siku tatu unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kielele gani ambacho tunakizungumzia? Kwa sababu alialikwa, lakini
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega. Usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia. Umeona bana?
Comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba ana kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni, mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda Nandy Festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, inatoa comment, kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema BABALEVO wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma. Na mshauri Alikiba kama yuko tayari.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na DiamondPlatnumz. Au sio bwana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. So sisi upande wetu tunaamini kama DiamondPlatnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Na ndio king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, sio nini hayo.
Kwani King BABALEVO anapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Anakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking? King unajiita mwenyewe, kwani hata Unajiita mwenyewe.
King BABALEVO.
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba umesikiliza hii exclusive kwa undani zaidi na una jambo la kuweza kuzungumzia haya ambayo ameweza kuyafungukia na kuyaongelea BABALEVO. Hebu niambie kwa njia ya comment, yapi ni maoni yako kwa vile ambavyo umevisikia? Amefunguka mengi kuhusiana na Shilole, Alikiba, DiamondPlatnumz na ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwa njia ya comment.
Hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya Shilole na Alikiba, na ulikuja baada ya Shilole kupost kwenye Instagram, ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana Shilole kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri Shilole kwamba Alikiba ana kiburi?
Nimeshamwambia Shilole aache kierere. Aache kierere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake Shilole. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma anapromote siku tatu anaacha. Unaandika tena anapromote siku tatu unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kielele gani ambacho tunakizungumzia? Kwa sababu anasema alialikwa, lakini
kiherehere cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega, usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia. Umeona bana?
comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba ana kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda Nandy Festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, inatoa comment, kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema BABALEVO wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma. Na mshauri Alikiba kama yuko tayari.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na DiamondPlatnumz. Au sio bwana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. So sisi upande wetu tunaamini kama DiamondPlatnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Na ndio king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, sio nini hayo.
Kwani King BABALEVO unapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking? King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe.
King BABALEVO.
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.